Muda hautoshi, lakini lazima tuhakikishe kwamba kila ambalo linaendelea basi linakufikia kwa wakati kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tumesikia ama linaendelea kwa hivi sasa sakata lingine jipya la nahodha wa klabu ya soka ya Yanga Papy Kabamba Tshishimbi juu ya mkataba wake ama juu ya kuweza kusaini mkataba mpya. Alinukuliwa kaimu katibu mkuu wa kikosi cha Yanga ama wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia wakili Simon Patrick, ambaye kwenye kile alichokizungumza ama kile ambacho alinukuliwa nacho wakili Simon Patrick kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi kusaini mkataba ama kutokusaini mkataba, alisema kwamba namnukuu, kuna wachezaji wengi sana duniani, hatuwezi kubembelezana na mchezaji mmoja. Ofa yake ya siku 14 inaisha wiki ijayo Jumatano. Kama asiposaini basi tutaenda kwa mtu mwingine, wapo wengi tu. Sio kwamba hatuna mpango wa kumwongezea mkataba, tunao, lakini sasa hivi tunachokifanya ni kutotaka wale wachezaji wa kubembelezwa bembelezwa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nimemwekea ofa yake mezani na nimempa siku 14 asaini mkataba, abaki au asisaini mkataba aondoke Yanga Sports Club. Ni kauli ambayo alinukuliwa nayo kaimu katibu mkuu wa Yanga, amzungumzia wakili Simon Patrick. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Yanga. Vipi kwa upande wa mchezaji ambaye ndo mhusika mkuu, namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi? Alipiga story kupitia kipindi cha michezo cha East Africa Radio, na mazungumzo hivi ndivyo ambavyo yalikuwa kupitia katika kipindi hicho cha michezo.
Nimesikia hivi mavoice yote hapa ya katibu amesema huyu sio katibu wa timu, huyu ni mwanasheria. Cha kwanza ajui mambo ya mpira, umeelewa? Hamna mkataba ambayo unaweza kukupa mchezaji mkataba kwenye social media, kwenye waandishi wa habari, kwenye marejo, unaenda kaposti mkataba wa mchezaji, oh, tumempa mkataba, tumempatia siku kama 14 bila kuongea na mchezaji. Siku 14 unaenda kapa rejo, waandishi wa habari, bila kutaarifa mchezaji yoyote, bila kuongea na mchezaji, haiwezekani. Hiyo sio heshima. Nisikilize, nitawaelezea ukweli wote, ukweli wote ilivyo. Yes, amesema hivyo, nitawaelezea sasa chanzo cha mambo yote kwa Papi kukataa kila kitu kyote ni nini, umeelewa? Chanzo cha mambo yote. Mimi nilikuwa yani nilikuwa nasubiri tu wao waongee, jilivyo wameongea tayari, wameongea na mimi sasa kama mchezaji nataka pia watu wanisikilize na mimi naongea nini, umeona? Yote ameongea hiyo, ameongea yes, jilivyo wao wanataka Papi afanye, lakini jilivyo wao wameongea na Papi, kwa nini hajaongea? Wala mshimtetea Papi, wao achana nao, wachukue maamuzi yao, waachana na Papi, sio mbaya. Wao wanaweza kaacha Papi leo, lakini Papi kapata hata timu nyingine atacheza, kama sitapata timu. Yani nyumbani nimeua mtu, sijaua mtu nyumbani, nitarudi kwetu, nitakuwa fresh kabisa.
Lakini Mwalimu Tigana alikuwa anaahidi kwamba atazungumza kesho kuhusiana na nini kinaendelea. Tukalazimika kumtafuta kutaka kufahamu kwani shida iko wapi, alisaini mkataba, hakusaini, na kama hakusaini nini tatizo? Tshishimbi aliendelea kuzungumza nasi.
Hawajaniambia ofa yao. Ushaelewa? Yanga ameniita, Tanzania ameniita, mimi nikamwambia ikataka kuniongezea mikataba ya miaka miwili, mimi nikamwambia bosi ofa shingapi? Yakaniambia hamna na kusikiliza wewe. Mimi nikamwambia bosi, kwa tu simple, ni mambo ya mpira tu, ni business tunafanya. Wewe niambie, nikamsikiliza, akakataa, akaniambia nisikilize. Mimi nikamwambia bosi, mimi nahitaji hii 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 hii. Akaniambia hivi, akakaa kimya ti, akiniambia nimekusikiliza, nimekusikia vizuri, lakini nibaki nifikirie, nitakupigia simu. Ala hajaniambia chochote kuhusu wao wananashinga ngapi. Wamenisikiliza mimi tu. Baadaye ya hapo wakaniambia sisi tunabaki tunafikiria, tutakupigia simu. Hadi sasa hivi mimi nasubiri simu yao,
Sijaipata. Hiyo ofa ya mimi na wao nabidi mimi niongee na mtu ambayo anataka kunisajili, kunipatia mkataba, nikaa naye nizungumza naye, bosi, kuna moja mbili tatu, kuna moja mbili tatu. Mimi siwezi kutaa oda kwenye nani mimi kwenye simu. Unajua mambo kwenye simu hivi, muda mwingine maybe unanirekodi sijui, muda mwingine mimi nakurekodi hapa, wewe haujui. Ni vitu ambavyo vya kukaa kuongea. Mimi sio, yani kwenye mambo ya mkataba, yani sio mara ya kwanza mimi kusaini mkataba. Kama mfano mkataba wangu wa kwanza silikuwepo mkataba wa mwaka mmoja, lakini watu wengi walijua mkataba wa miaka miwili. Ndio kitu kilikuwepo mimi kinipatia hasira, ndio hivyo. Umeona sasa nimeanza sasa mimi mwenyewe kuweka mambo yangu ukweli. Kwa nini washabiki wote walijua mimi bado na mkataba na Yanga wa miaka miwili, umeona? Kumbe mimi nilisaini mwaka mmoja na nijue nilisaini mwaka mmoja, wao wakatangaza miaka miwili, umeona? Sasa mkataba wangu mabaki miezi minne. Mtu akiniulizia kuhusu mkataba, simwambii, si business tunafanya business tukoje, mimi nataka hela na mtu mwingine anataka hela, ni mambo ya hela, umeona? Sio kwa ubaya, sio kwamba leo hapa mimi Yanga amenipatia mkataba, nimefurahi nao, nimekataa kusaini, haiwezekani. Mimi timu yangu bado na mkataba nao, bado nawechezea na bado ligi inachezeka. Siwezi kuongelea timu yangu vibaya, siwezi kuchukulia vibaya. Hamna mambo yoyote ya wasiwasi, wewe chichi amesaini Simba akapewa hela huku, hiyo mtandaoni bwana. Mimi sio mtoto mdogo wa leo hapa, mimi naweza kushtuka na maisha ya Tanzania. Hamna, ameshazoea mambo hiyo, ameshazoea pressure, ameshazoea masimu ya watu. Yaani amue kitu cha mimi leo hapa kinaweza kunifanya hauna. Sawa brother, mimi nipo, mimi nasubiri tu simu ya Yanga, wakiniita nitaongea nao, ni wabosi wangu, ni watu wangu, mimi naongea nao vizuri, lakini bashiongopi mimi kama nimewaambia hata hela nyingi au hela ndogo, bashiongopi kunijibu. Sio kwa familia, umeona? Leo na kesho haujui mtu atakuja kusaidia kwenye maisha. Mimi naangalia pia, unajua muda unacheza mpira unaendelea na kuwa. Leo hapa nawezi kuchezea kishabiki shabiki, siku ya mwisho hamna Mungu atanilipia watoto wangu shuleni. Shanaelewa? Mimi na familia kubwa. Lakini muda mimi naongea wao, naongea na angalia pia na msaada wangu kwenye timu, waangalie na mtu ni responsible, umeona, na familia banijali na mimi, kwa kitu ambao mimi nitakuwepo na furaha ya kwamba watu hapa wametoa hela yao, nabidi niifanyia kazi. Sio kwamba nimefanya kitu ambao kama wameforce, sio hiyo, sio na mpira, umeona? Ndio hivyo.
Haya, nadhani vitu vimebalance na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa ama kile ambacho alikizungumza nahodha wa klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi kupitia East Africa Radio na kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na yeye, lakini pia amezungumzia juu ya kauli ambayo alinukuliwa nayo kaimu katibu mkuu wa Yanga, mzungumzia wakili Simon Patrick kuhusiana na masuala ya mkataba wa Papy Kabamba Tshishimbi. Na umemsikia Tshishimbi mwenyewe anasema kwamba yeye kwao hajaua, kwa hiyo kama watamwambia aondoke basi atakuwa yupo tayari kuweza kukacha ama kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana kwamba kuna sintofahamu kati ya Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na uongozi wa klabu hiyo ya Yanga. Huenda Tshishimbi tusimuone msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Lakini wacha nikukumbushe, ilikuwa ni mapema miezi kadhaa hivi imepita ambako alisikika akinukuliwa Engineer Hersi Said kutoka kampuni ya GSM alipoulizwa kuhusiana na mkataba ama kuhusiana na kumsainisha mkataba Papy Kabamba Tshishimbi, na aliweka wazi kwamba tayari Tshishimbi ameshakwisha kuweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, na klabu ambayo itamhitaji basi natakiwa kuweza kusubiria mpaka Tshishimbi atakapokuwa amemaliza mkataba wa kuitumikia klabu hiyo. Sasa sijui mambo yamekwendaje tena hapo katikati, ama sijui imekuwaje hapo katikati. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini kwa hivi sasa hilo ni sakata ambalo limechukua sura mpya kutokea ndani ya Yanga. Tusubirie tuweze kuona nini utakuwa mwafaka. Je, Nahodha Papy Kabamba Tshishimbi ataendelea kuweza kusalia katika kikosi hicho, na je, atakubali ofa ambayo amepewa ya kuweza kusaini mkataba mpya? Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo zina dai kwamba Tshishimbi yeye anahitaji milioni 70 ambazo hiyo ni signing fee, yani fedha ya usajili, halafu mshahara ambao yeye anaohitaji ni shilingi milioni 11 za Kitanzania ili aweze kuweza kusaini mkataba mpya na ni kwa mwaka mmoja. Lakini Yanga kwa inavyotaarifiwa ni kwamba wanampa ofa hiyo ama walimpa ofa hiyo, lakini wanamtaka kuweza kusaini Tshishimbi mkataba wa miaka miwili kwa ofa ile ile, yani milioni 70 kwa ajili ya signing fee, lakini milioni 11 hiyo ya mshahara, lakini asaini mkataba wa miaka miwili, kitu ambacho kinazungumzwa kwamba ndicho kimeleta utata na Tshishimbi anaonekana hayupo tayari kuhusiana na ofa hiyo. Kwa hiyo huenda akaangalia ofa nyingine sehemu nyingine ambazo zitakuwa ziko tayari kuweza kumsajili ama kuweza kumchukua. Na dirisha la usajili linafunguliwa rasmi siku ya leo. Kwa hiyo taanza kuona vitu vingi na vikubwa vikianza kufanyika. Tayari Azam Football wameshaanza kuonyesha kazi baada ya kuweza kumsajili Awesu Awesu. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa ku subscribe. Big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up kwa kila mmoja ambaye anaifuatilia Voice Kitaa TV.
Wape salamu.